Nisher, kuna discussion inaendelea wiki hii ambayo mi nafahamu kwamba wewe ni mtu ambaye uko open minded na ningependa kupick your brain pia kwenye hii issue.
Naam. Sure. Yeah. Sure, shoot.
Tuzo ya BET, BET Awards ambapo Diamond Platnumz ametajwa.
Yeah. Yeah. Congratulations kwa.
Yes, yeah, big up kwake. So kuna kampeni inaendelea huko Twitter, baadhi ya watu wakimtengenezea fitna, unaona eh?
Nimeona.
Na wanachokisema ni kwamba wahakikishe kwamba wanawapigia kura wasanii ambao ni hasimu.
Nimeona.
And by the way, bahati mbaya ni kwamba hakuna kupiga kura kwenye tuzo za BET.
Exactly.
Kwa hiyo hilo haliwezekani, lakini tu ile fact kwamba watu wanamfanyia fitna Mtanzania mwenzao kwenye tuzo kama hii. Nimeona jinsi ambavyo Instagram nikipita sasa hivi watu wameamka, wana crush hiyo campaign na kuweka uzalendo mbele, au sio?
Yeah. Yeah.
But wewe kama Nisher unazungumziaje situation nzima kama hiyo?
Unajua kwanza shout out kwa Diamond Platnumz. Mimi kiukweli kwa msanii kama Diamond, kwa mtu yoyote kuwa unampiga vijembe vita si nini, kiukweli kwanza hapo unakuwa unajipotezea muda. Ni sawa na unakunywa maji kwenye ndoo afu umerelax, yani ni kama hutaweza kuyamaliza kwa sababu utaugeuza utumbo wako kuwa jagi, alafu hicho kitu hakiwezekani.
Yeah, okay.
Si umenielewa vizuri? Kwa hiyo key point yangu ni kwamba Diamond ni kama kwa Tanzania sasa hivi tunataka tumuone kama mlima Kilimanjaro hivi au ni yani to cherish kwamba huyu mtu ni damu yetu, anaenda ku represent our culture, bendera yetu huko. Kwa hiyo chochote kinachohusiana na Diamond, that's Tanzania. We should love, appreciate and respect. Unajua, regardless kwamba unampenda umpendi, ile ni bendera imeenda. Yani yule ni sisi tumeenda, anatuwakilisha as a country kama mcheza mpira, so umenielewa?
Yeah. Sure.
Uweze kujipiga mwenyewe mawe, umewahi kuokota jiwe afu unajipiga mwenyewe, yani umeshanielewa, utajijeruhi.
That's crazy.
Yeah, it's crazy.
Yeah.
Only crazy people do that.
Yeah.
Umeshanielewa? So I'm all for success, positivity, na kwa yeye kuwania tuzo kama hiyo. Nakumbuka kuna mara kadhaa huko nyuma, I think ilikuwa 2014 au 15, ile ambayo alishindaga Rayvanny, mara mbili, yeah, badala yake, yeah, exactly.
Yeah, amesha kutaja mara mbili. Yeah, ilikuwa 2017. Yeah.
So kwa yeye kufika kwenye level hii na bado akawa anakuwa recognized na BET, man, he deserves it.
Yeah. Yeah, sure.
Yuko poa.
Sure. Game Boy, wewe bila shaka unafuatilia industry inavyokwenda.
Yeah, yeah.
Wewe mtazamo wako ni upi?
Mtazamo kuhusu Diamond Platnumz.
Hii issue inayoendelea, yeah.
Hiyo issue
Kumcrush na
Kujigawa na nini?
ya kujigawa.
kujigawa uzalendo.
Yeah.
Kwa sababu sasa yule unajua mashabiki wenyewe wanajua wanamshabikia nani. Kwa hiyo mtu anayetengeneza yule kujigawa ni wasanii wenyewe, kwa sababu mshabiki hawezi kuwa na beef na msanii wake, si ndio?
Sure.
Kwa hiyo ni sisi wasanii wenyewe, sisi tunakuwa tuna zile beef zetu za chini chini zile. Umeona watu kama nyie ma medias, watu wa media wa social, mnakuwa mna zile beef zenu zile za chini chini.
Yeah.
Kwa hiyo sasa unakuta beef kama zile hazijengi, kila mtu anataka faidike, kila mtu anataka aonekane bora. Umeona mtu ukimwona Diamond, Diamond anaenda kuchukua tuzo ya BET. I say I fire. Yani say I wish ndo mimi yani I wish ndo mimi.
Mwingine okay.
Si unajua? Yani kila mtu ana wish better. Kwa hiyo hiyo ndo inatengeneza vitu kama hivyo. Unakuta mtu unachukiwa from no reason. Umeona? Kumbe ni umevaa tu unachukiwa.
Okay.
Unatoa hiti inachukiwa. Umeona? Yani ni fitna tu za wasanii na wasanii na wasanii na social media.
Yeah. Na mimi kuwekea mkazo hapo kwenye hiyo point ni kwamba mi nadhani ifike time and age kwamba sisi kama maproducer, kama media, kama hivi SNS na nini, ambao tumetokaga huko mbali, tunafahamiana na nini,
Lakini sio washabiki.
Yeah.
tulindane kwa maana ya kwamba hizi fitna muda umeisha, tumeshakuwa, we know better than that. Tufanye tu kazi, kama unaweza kazi yako fanya tu kazi. Lima shamba lako, ushanielewa? Usilime mpaka fence ukavunja vunja ukaenda kwa jirani unaenda kulima kule kwa watu wengine. Lima kwako, ushanielewa?
Yeah.
Palilia kwako, mwagilia kwako, faidika na kwako, achana na mambo ya watu wengine, achana nayo, ushanielewa?
Yeah.
Kwa sababu inakuja, unajua, kwa mfano kama nilivyokuambia kuhusu hata hao madirector wengine hao wadogo wanaokuja chipukizi, kama ungeniambia kuna neno moja niwaambie tu kama la cautious, ushauri, wapunguze maneno.
Yeah. Kwa ushauri. Yeah.
Kuna vineno mimi huwaga sivipendi binafsi yangu, yaani kwamba mtu unakuta Hana category, hana catalog ndefu hivyo, labda ana nyimbo moja tu ametoa au video mbili tatu, wakati huku nyuma kuna ukuta wa watu ambao tulishafanya hivyo vitu vingi sana yani, lakini tuko cool yani, tunacheza na Jamie, tunatembea na Anna, yani tuko busy na life nyingine.
Okay.
Mtu unakuta anatoka povu, mimi ndo director sijui wa kwanza sijui Tanzania sijui nini. How? Walishakuja, walikuwepo kina Kaisari, walikuwepo kina nani, walikuwepo kina Yesu, kina nani, kina mitume. Watu wamefanya vitu, wameshafanya mambo. Kwa hiyo wewe ukija, wewe kuja humble, lima mraba wako, maliza, weka jembe begani, nenda nyumbani.
Yeah. Yeah.
Usiongee sana, usiseme kwamba wewe ndo wa kwanza kufanya kitu kama hicho hakijawahi kutokea. Vitu vilishatokea, wewe ni kwamba umefanya cha kwako, kimekutokea wewe. Sio, umenielewa vizuri? Mimi naona hivyo. Kwa mfano hata jamaa wa media ndogo ndogo hizi za habari, sitawataja majina, ambao wewe pia umewa inspire kwa sababu nakujua tokea long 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 time, tokea huko Mwanza.
Yeah. Okay. Yeah. Kabisa.
Ulikuwa unanijenga, unaniambia fanya fanya, na kutumia demo za muziki, unaniambia this is nice, fanya, unaipromote.
Yeah.
Unajua, fikiria sasa hivi kuna madogo ambao wana kamera na kimicrophone, wanasema sisi ndio media kubwa zaidi.
Yeah. Yeah.
How? Kwa sababu mimi nakufahamu tokea ukiwa na Frederick Bundala, Skywalker, kutokea kule mpaka ukaja kwa SNS, una ofisi, una nini, una all this stuff.
Yeah.
Nobody anaweza akaja akatoa ile credit yako. Mimi nataka ifike sehemu tupeane credit zetu.
Tuheshimiane.
Kishenzi, naomba nitumie hilo neno kishenzi. Unamwona Frederick Mr. Skywalker, weka salute, kwa sababu yeye ni mmoja kati ya watu ambao wametubeba huko.
Yeah.
Kuna watu wengine kama kina DJ Choka, kina nani, walikuwa wanatubeba yani tukiwa watu wadogo kule.
Sure.
Hao ni watu tunatakiwa kuwaheshimu, sio mtu unaenda kumvunjia heshima yake. Unapanda labda mahali unaongea, mtu fulani A B C D F G. No, no, no. Mimi for life, yani no matter what, mimi nitamrespect Joh Makini siku zote, unajua.
Yeah, sure.
Kwa sababu yule brother amenisaidia mimi tokea nyimbo ya Sijuti. Mbona tumetoka, Nisher, twende tukashuti. Una kamera wewe, twende tushuti, itafika mbali. Tumeshuti, imeni blow up, tumeenda mbali. Mpaka watu tunakuja kutoa manje ya boxi, manini, mama yoyo, sijui nini, vitu kibao, ni kwa sababu ya ile connection.
Hatari.
Sasa I can never disrespect that connection. Ushanielewa? Nataka niheshimu siku zote. Exactly kwako na kwa watu wengine. So mimi nadhani kwa ma producers, ma directors na watu wengine, watu wote ambao tuko kwenye creative industry, ni vizuri tupeane credit zetu. Unapomwona mtu muheshimu, usiseme. Mfano kuna mwandishi gani sijui habari amenipigia simu asubuhi, nilikuwa nimelala.
Yeah.
Akaniambia, Nisher bwana, mambo vipi? Kwanza hongera sana, tumeona video kali.
Yeah.
Sasa naomba utuambie hapa kati ulikuwa usikiki, tatizo ni nini? Kwa nini ni lazima kuwe na matatizo? Yaani kwa nini usifikirie kwamba mimi nilikuwa niko na bembea na mwanangu, niko na mwanangu, ninafurahi, tunakula ice cream, tuna enjoy, tuna ball, kwa nini lazima kuwe na matatizo?
Yani raha nini?
Eh.
Wewe sema tu ni shuru kuwa kimya, okay. What's up? What's good in your end?
Yeah.
What's exciting?
Yeah.
Mbona ulikuwa kimya mpaka umekuwa kimya hatukuoni? Kuna kitu gani kizuri unatunyima nini? Unakumbuka wahenga wale unatunyima nini?
Sio, unatunyima nini eh?
Exactly. And let's be positive.
Lakini mtu anawaza tatizo.
Tatizo ni nini? Hii ndio sababu ambayo Nisher hataweza kurudi tena kwenye game. Why? Yaani kivipi? Kwa sababu kama ni achievement ya kila style nilishafanya, nimeweza, imepita, tuzo zimekuja, kila kitu kipo nyumbani, nimepaki. Mtoto wangu ile dole sasa hivi, kile kidole kile.
Eh.
Oh, tuzo za tuzo za watu anakilinganisha kama kinalingana na kidole chake.
Cha kwake.
Okay.
Unanielewa? So yani, man, it's all good and let's keep the positivity, tuheshimiane, tupendane. Hata kama hatupendani, usiponipenda wewe niheshimu. Sio lazima unipende, just respect.
Okay.
Hivyo.
Nisher, una vipaji vingi zaidi ya kuwa music director and of course movie and series, kwa sababu ushafanya short films, yeah.
Yes. Yeah. Yes, short film nimefanya.
Unaimba na una produce pia, na unajua kama mimi ni shabiki yako mkubwa sana kwenye upande wa uimbaji.
Naimba na produce. Naelewa sasa, naomba usije ukaniuliza swali. Anajua unataka kuniuliza nini.
Mbona hauimbi sasa hivi?
No, Nyimbo zipo, ziko kwenye catalog, lakini sija release chochote kwa sababu ya timing.
Okay. Okay.
Unajua, nina nyimbo ambazo kiukweli hata ungeziplay mwaka 2032 bado utazipenda tu, kwa sababu naona kama sasa hivi upepo unataka tu umbea umbea na nyimbo za kimbea za kusemana semana vichambo na nini.
Yeah.
Kwa hiyo nawaachia watu wa have their time, their fun.
Yeah. Okay.
Unajua mimi ni mtu ambaye mtu unaweza ukanitukana au ukaimba kitu fulani au ukafanya tu kitu fulani cha ajabu cha wakati huo, nikakuachia tu, kaa nacho, then mimi nitakapo feel it's the right time nitakuja na kitu changu kikali na kitakuwa kikali, kitapokelewa vizuri.
Okay. Yeah.
Yeah, so
Kuna collab ambayo mpaka kesho nikisikiliza haishagi utamu, ambao upo Geez Mabovu na Joe Makini, alafu umepiga chorus moja hatari sana.
no. Yeah. Ah, yeah. Yeah.
Nisher Baby.
Rest in peace, Jesus.
Hiyo ngoma noma sana ujue.
Kwa kweli mimi nashukuru Mungu bana kwa sababu P-Funk alinipigia tu simu siku moja. Mimi kuna wakati nilikuwa napokea simu kutoka kwa watu afu sijui ni nani.
Yeah. Ah.
Kwa ananiambia naongea na P-Funk sasa. P-Funk, P-Funk. Yaani siamini sasa hiyo P-Funk. Majani.
Majani huyu au nani?
Kwa hiyo naweka simu pembeni kwa sababu afu na yes bro. Kaniambia shika ngoma hiyo, angalia unaweza kufanya nini hapo, unaweza kufanya kitu fulani. Haraka unitumie.
Yeah.
Nikamwambia yeah, I can do something. Kwa nikaeka, kaingia I say mimi namshukuru Mungu, I'm very blessed yani kwenye hiyo, yani talent yangu imenipeleka kwenye sehemu ambazo sijategemea katika maisha.
Yeah, sure. Hatari sana.
Ndio maana na respect watu wote. Shout out to P-Funk Majani.
Okay.
Yeah man.
Inaitwaje ngoma kweli?
Nadhani ni these haters kama sikosei.
Ngoma kali sana.
Yeah.
Tafadhali tafute. Nisher kapiga chorus moja amazing.
Yeah, these haters I think.
Yeah.
Kama sikosei.
Now verse ya Geez Mabovu mle na Joe, yes, of course.
Na kuna Joe Makini pia huko ndani.
Ngoma nzuri sana.
Yeah. Shukran.
Well, so way forward, tunasubiri hizo video zingine tatu au nne ambazo umesema zimeshazifanya.
Yes, nakuwa kama ni tano ambazo zimeshafanyika, ziko kwa management.
Oh yeah, okay. No. Maha.
Hii ni ya sita.
Okay.
Yeah. Ziko kwa management mbalimbali kwa sababu kila mtu anakwambia oh, mimi nataka labda niachie tarehe 20, mimi nataka niachie 15.
Yeah.
Kwa hiyo lazima uachie hiyo creative direction kwao.
Okay.
Yeah. Lakini in the meantime, kuna short film ambayo inakuja, ambayo mimi ndo director.
Kama director, sio? Oh yeah.
I can't say all the details.
Yeah, sure.
Yeah, lakini kuna short film inakuja ambayo perhaps kwa jinsi ambavyo nimeisoma hiyo script, kuna uwezekano isiwe short film ikawa feature.
Oh.
So I don't know, any full length movie. So we don't know, let's fingers crossed tujue itakavyokuwa.
Okay.
Then obviously music videos zaidi. Na njaa sana ya music videos. Nataka niweke mawe kama 20 hivi, 25, 30.
Ah, okay. Okay.
Yeah, yaendelee tu kuweka kwenye rotation. Yeah, so kama mtu uko interested, check me out.
Yeah.
The number one nini?
MC rap.
Number one MC rap.
Number one rapper.
Tutakupa fursa utuoneshe makucha hayo baadaye.
Tunakujenga. Tunakujenga.
Kabla ya kwenda kwako Nisher.
No. Yes, boss.
Wema vipi? Hivi kipindi kile ulikuwa Endless Film, sio? Ulifanya kazi pale?
Ah, no, nilikuwa na contract nao tu ya kufanya video moja. Yeah, haikuwa actually zilikuwa mbili, but for some, yeah, wakati huo alikuwa na Mira na Endless Fame.
Oh. Okay. Za wasanii wake, sio? Yeah.
Mwaka 2013 waliniita kwa ajili ya kufanya music video ya Mira.
Yeah. Okay.
So wakati huo sio kwamba nilisign nao kufanya nao kazi like ndo nimeingia kwenye kampuni yao.
Ah.
Hapana, ilikuwa ni contract ya kufanya video mbili, but tuka end up kufanya moja kwa sababu muda ulikuwa hauruhusu, alafu Wema alikuwa na film inakuja.
Oh yeah.
Kwa hiyo tukashindwa ku operate video zote hizo mbili, lakini tukafanya hiyo moja. Yeah.
Nakumbuka kipindi hicho ulikuwa na role na ile entourage yake, yani nakumbuka, eh?
Entourage, yeah. Mlimani City tulienda, tukaenda maeneo Sky Lounge, Sky nini kule.
Yeah man. Okay.
Yeah. Kulikuwa na mambo mengi wakati huo.
Yeah, sure.
Yeah.
Sasa ningependa kuona pia, naona sasa hivi ameingia sana kwenye production, so she's very serious sasa hivi.
Yeah.
So ningependa kuona.
I haven't seen her. Yeah, I haven't seen her for a long, long time.
Oh yeah. Yeah.
Yeah, so I don't know. Maybe something can happen.
Okay.
You never know.
Yeah.
Yeah.
Game Boy, ulikuwa unamwambia kwamba anajiita nani?
Yeah, bro.
Nani?
Anajiita number?
Number one rapper.
Okay.
Yeah.
Let prove it now.
You want me to prove?
Prove kwao. And by the way, nitakuwekea link ya kwenye interview hii, nakuwekea link ya ngoma yake.
Prove kwamba unataka hicho kiti. Prove kwamba unataka hicho kiti.
Yeah.
Yeah. Twende.
Mbona mimi sijaokoka ila Mungu ananibariki. Babako kaokoka, mamako anamsaliti.
Niendelee kuchana.
Chana.
Nichanike.
Yeah.
Serious. Godika ni blessi, akunipa stressi na akani epusha na visikate retna uni ezi we mchizi kuzi vitu vya watu ajigeuzaga mjuzi mina good brain adi mi good you body na weng watoto wananita mi daddy nakula makoko nashusha na maji nakula makuku walibia kinywaji. God ni bless, God ni bless, life ni adona damu na stress, life ni adi si all pesa unasaka pesa na zina kutesa miso bisho sina mpenzi tauni naenda na ndala na pensi copy kupesti soga za ndezi tupo njiani gaganda la ndezi. Endelee. Neka nukta hapo.
Okay.
Wasiibe mistari. Unajua wasanii wana tabia moja sana ya kuiba mistari.
Ah.
Yaani mziki sio kitu kirahisi sana kufanya.
Oh yeah.
Unajua ukishashika kalamu na karatasi kuandika verse, kuumiza kichwa uandike nini?
Sio kazi ndogo.
Sio kazi ndogo. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akasikia tu kidogo akaweka kwenye ngoma yake, lakini akaweka mbele nyuma nyuma mbele.
Akaigeuza geuza, alafu unaisikia, mbona kama mstari wangu huu.
Kwa hiyo sasa kama mstari wangu. Sasa vitu kama hivyo, ile kuchana, kuonyesha uwezo wa kuchana ule nilifanyaga zamani sana.
Okay.
Alafu sasa hivi ni muda wa kukaa chini na kutuliza, kutengeneza ngoma kali.
Kutengeneza mziki mzuri.
Yani mimi tayari uwezo wa kuonyesha kuchana chana nishaonyesha sana.
Yeah, sure.
Nimeshachana sana.
Sure man. Sure man.
Yani nimesha freestyle sana.
Au sio?
Kwa hiyo
Sasa hivi ni kazi.
sasa hivi ni kazi, sasa hivi ni kazi. Yeah.
Umeshachana sana ukiwa mwenyewe, sasa watu wanataka uende sasa uonyeshe ile live, si ndio? Yeah, man. Safi sana.
Yeah.
Well. So I think to nitakuwekea link ya ngoma yake Sijaokoka ambao Nisher ameidirect,
Yeah.
Yes.
Yeah.
wimbo wake Game Boy na unaitwa Sijaokoka
Arusha Boy Music, Game
Yeah.
kutoka, yes, yeah.
Boy, Sijaokoka. Yeah.
Yeah. Yeah, sijaokoka.
Au sio?
Yeah.
So ameshauelezea by the way una maana gani na ina make sense kabisa.
Yeah.
So usikilize wote ili uweze kujua kupata concept ikoje.
Yeah. Yeah.
Nisher, nafurahi sana kukaa na wewe.
Naam.
Tuna mengi zaidi mimi na wewe kuongea, au sio?
Mimi pia likewise. Sure.
So next time bila shaka nitakapokuhitaji, come to chat vitu vingi vya industry hii, au sio?
Yes. Kabisa. I'm all here. I'm all here.
Yeah man, yeah.
Yeah.
Salimia sana Jamie na nani wa kwanza yule binti yetu?
Anna.
Anna.
Yeah.
Okay.
Sure.
Oh yeah.
Shukran sana.
Au sio? Frederick Bundala, by the way, Instagram wanakupataje kufuatilia?
Instagram unanipata kama Game Boy, GAMEBOI, mwisho naeka ICOI.
Oh yeah.
Yeah, Game Boy TZ. Hapo ndo unakutana na mavitu sasa hapo yani.
Au sio?
Yeah.
Hapo hapo pia unaweza kupata management yake kupitia Gentries for booking. Hivyo hivyo kama inavyosikika, Gentries yenye Z mwishoni kwenye Instagram.
Yeah man.
Also unaweza kunicheck mimi hapa for the videos and everything kwenye @NisherX_.
Yeah.
So hivyo, shout out Arusha Boy, Arusha Boy clothing line.
Yeah, ABM.
Yeah.
ABM.
Tuko vizuri.
Sawa sawa. Frederick Bundala Skywalker ni jina langu.
Tuko vizuri.
Asante kwa kuwa nasi, kwa heri.
Shukrani sana kwa kuwa na sisi.
Yeah man.
Yeah.
Thank you.